Kama tunavyojua hapo nyuma serikali yetu ilikuja na masharti yale ya kuweza kuna baadhi ya vitu akaweza kupunguzwa, ikiwemo moja hiyo kuruhusu ndege wageni wengine kutoka maeneo tofauti tofauti kuweza kuingia katika nchi yetu. Lakini kutokana na mikakati ambayo serikali ilikuwa imejiwekea, basi inaonekana kwa sasa at least yani kuna upungufu ukilinganisha na pale nyuma ule mlipuko wa gonjwa la COVID-19 ambalo linasababishwa na virusi vya corona. Lakini katika wilaya yetu ya Kaskazini B, sisi ni moja kati ya wilaya ambazo ziko na mahoteli mengi na kuna uwekezaji mkubwa wa utalii, na tayari tunavyozungumza tumeshaanza kupokea wageni. Juzi na taarifa kuna wageni wameingia Melia na pia kuna wageni wameingia Bravo. Kwa hiyo kuna baadhi ya hoteli Blue Bay wameanza kupokea hao wageni. Na kubwa kama wilaya, mkakati wetu ambao tumejiwekea, ile timu yetu sasa ya wilaya ya afya ambayo ilikuwa ikiwork wilaya nzima katika kuhakikisha kwamba inafanya ufuatiliaji na mambo mengine kama kuhusiana na gonjwa hili la corona. Sasa timu yetu ile tumeielekeza sasa kwa kiwango kikubwa iwe inahakikisha inafika katika yale mahoteli kwa ajili ya kufuatilia hali za wale wagonjwa. Hilo ni moja. Lakini pamoja na hilo, juzi tu tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa Habari ambaye pia anahusika na masuala ya utalii, Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo, yeye kuna masharti yale ya kijumla ya kiserikali ambayo kayaweka na tumeyaona, wanatakiwa kupimwa zao, wengine wanatakiwa kuja na certificate zao kuhusiana na kwamba walipima haya maradhi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisi kubwa kwa mgeni ni kufuatilia. Tunaamini atakapoingia katika nchi yetu kupitia airport, bandarini au sehemu nyingine yoyote, kuna vyombo ambavyo tayari vipo serikali kuu imeviarrange kwa ajili ya kusimamia hilo zoezi. Kwa hiyo na sisi kwenye wilaya, timu yetu ya RRT ambayo kwa ina work wilaya nzima, sasa tumeelekeza zaidi katika ukanda huo. Lakini pamoja na hayo, yale masharti ya kawaida ambayo yamewekwa na wataalamu wa afya ambayo yapo, kwa yale tutaendelea kuyasisitiza na kuyasimamia. Na ndio maana kila kukicha sasa hivi asubuhi timu yetu inaamkia kunako mahoteli huko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wamefuata yale masharti ya afya ambayo yamewekwa, mambo ya kunawa maji, kupunguza ile mikusanyiko, masuala ya kuwapima joto kila siku asubuhi wageni wote. Hiyo kazi inaendelea kufanywa ndani ya wilaya na tunaamini tukienda pamoja hivyo na hata yale masharti makubwa ya serikali ya mgeni ambaye akiingia atakuwa yametimizwa, sisi tutakuwa tunapokea wageni wako salama na tunahakikisha kwamba kwenye wilaya yetu inaendelea kubakia salama. Mimi nafikiri labda nikupeni taarifa tu kwamba kati ya wilaya ambayo haikuwa na mgonjwa hata mmoja tangu tumeanza gonjwa la corona mpaka leo, basi wilaya yetu ya Kaskazini B hatukuwa na mgonjwa hata mmoja. Tulikuwa tuko nao watu hapo karantini, lakini waliopimwa hakuna hata mmoja ambaye amegundulika positive. Kwa tutaendelea tu kumaintain hiyo hali ya wilaya yetu kuendelea kubakia kuwa salama. Changamoto ambazo tumekumbana nazo zilikuwa ni changamoto za kawaida. Unajua janga limeingia na ni janga wananchi wetu. Sababu janga ni jipya, wananchi kuambia wasikae pamoja wakati vijijini kwa watu wana mila zao zile za jioni kwenda maskani au sokoni kugeuza kuwa ndo maskani sehemu ya kuzungumzia. Kwa hiyo tulijaribu kwenda, hatukutumia nguvu, hatukutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Nimekwenda mwenyewe physical, nimezungumza na masheha, madiwani na viongozi wengine kwenye serikali za shehia. Kwenye wilaya yetu hii hakuna mtu ambaye kapigwa hata mkwaju kwa sababu ya maradhi ya corona, hamna. Kwa sababu tumehisi tukitumia nguvu kubwa tunaweza tukatumia nguvu baada ya kupambana na corona, wilaya Mungu atujalie iko salama, lakini tukawa tuna na majeraha ya watu wetu pengine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tumekwenda kwenye masoko tukawa tunazungumza nao. Njia kubwa tulitumia ni elimu, na watu wetu najua ni wabishi, vijana kama wasicheze mpira, shida ukiambia vijana wasiende bichi kuogelea, kipindi kile hali hofu ilikuwa ipo juu sana. Kwa hiyo tumejaribu kuzungumza nao na wote tumeelewana kidogo kidogo, watu wakaanza kubadilika na baadaye tumefahamiana, na ndo mafanikio ambayo tupo nayo kwa upande wa changamoto. Lakini mafanikio ni wananchi kwa pamoja. Tulikuwa moja sana kwenye jambo hili kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vingine vinavyotoka upande mwingine kama Tanzania bara ama Mombasa, kwa ukanda wetu wa Bumbwini na maeneo mengine, walikuwa wananchi na wanachukua jitihada za kuzuia, halafu ndo baadaye wanatupa sisi taarifa kwa ajili ya vyombo vyetu vya usalama kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unakuja unaingia na ngarawa boti, huwezi kushuka kwenye wilaya Kaskazini B. Si lazima wawepo polisi, lakini wananchi wenyewe ndo walisimamia. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa sababu tumewapa elimu, kwa hiyo tumeshirikiana kwa pamoja na wao wakajaribu kuyachukua na tukafanyia kazi kwa kiwango kikubwa, tumeweza kufanikia kwenye utaratibu huo. Mimi wito wangu kwa wananchi, kwanza tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu bado serikali yetu hasa haijatutangazia kwamba huu ugonjwa umeondoka. Kwa hiyo kama ugonjwa bado upo, kwa zile ambazo tunatakiwa tuchukue tahadhari, basi tuendelee kuchukua tahadhari. Huo ndio wito wangu kwao. Lakini la pili pia tuendelee kupeana mashirikiano yale ambayo tumekuwa tukipeana.
Tuendelee wilaya yetu tuibakishe ibakie kuwa katika sehemu salama ukilinganisha na wilaya nyingine zote. Kwa hiyo lakini kwa upande wa wageni, kwa wageni ambao wanataka kuingia Zanzibar, kwanza kabla ya kuja katika wilaya, wala wanataka kuingia Zanzibar, ni vyema wakazingatia yale masharti ambayo yametangazwa na serikali kuu kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja ameyatimiza, na baada ya kuwatimiza hayo masharti ndo waweze kuingia kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao za utalii. Na sisi wilaya Kaskazini B tutawapokea, lakini na sisi tuna njia zetu kama tumezungumza kwamba tutakuwa tunawapima kila siku na tutakuwa tunawafuatilia mmoja baada ya mwingine mpaka tuhakikishe kwamba tunaendelea ili janga linapita na sisi tunaendelea shughuli zetu kama kawaida.